Licha ya tarehe za maandamano kupita pasipo kufanyika chochote, lakini bado Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba na Mange Kimambi wamezidi kuzua taharuki isiyokuwa ya kawaida. Lakini kabla sijakupeleka kwenye makala kuu, nikukumbushe usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa hizi kila siku ndani na nje ya nchi. Sasa tuende tukatazame kile kilichojiri kati ya Mwigulu Nchemba pamoja na Mange Kimambi.
Wale wanaotukana tukana wakuu wa yale mataifa yale, wale mataifa wanaotukana, mimi niwaambie, tunasoma wanachokiandika, tunasoma wanachotukana. Na yule aliyehamasisha maandamano amekiri kwa mdomo wake kwamba kuna taifa moja limetusaidia. Kafungiwa fungiwa maakaunti yake, anasema na lile taifa lililotusaidia na wenyewe wapaze sauti, waendeleze fujo, waendeleze vurugu kwenye nchi yetu. Watanzania, amkeni! Hilo sio jambo la uchaguzi, hilo wala sio jambo la vyama, ni rasilimali. Ninyi hamjawahi kufuatilia hapa Afrika muone mambo yanapofanyika. Ukiona chui anamshambulia mchungaji, lengo lake sio mchungaji, ni wale kondoo. Rasilimali. Ndio maana watu wanaungana kwa nguvu yote ile rasilimali. Wanatambua Tanzania imegundulika uranium, yamegundulika madini adhimu ambayo Tanzania itakuwa nchi ya kwanza Afrika, na mengine yako Songwe hapo yamegundulika. Tanzania itakuwa namba moja, na yale ndio madini yanayotafutwa duniani kote. Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi 9 duniani na ya kwanza kwa Afrika. Na ninyi mnajuaga nchi zikigundua rasilimali, wale wanaomezea mate rasilimali wanafanyaga nini? Ili wazipate wanafanya fujo, na baadaye wanakuja kama wapatanishi, na baadaye wanatoa silaha, watu wanapigana, wao wanachota rasilimali. Walifanya katika baadhi ya mataifa hapa. Ninyi hamjawahi kuona? Ninyi mnachukulia mambo poa poa. Yaani Mwalimu Nyerere kaota tangu yuko kijana kwamba tujenge bwawa la Mwalimu Nyerere pale. Rais Magufuli akasema tujenge, wale wakubwa wote walikataa. Yeye akasema tutajenga kwa fedha yetu ya ndani. Mradi ukaanza asilimia kama 27 hivi, Mama Samia akapokea. Zimetumika zaidi ya trilioni 6.5, mradi ukakamilika. Sasa nchi ina ziada ya megawati zaidi ya 2000 za umeme. Watu wanakaa, mwingine yuko sijui Marekani, mwingine sijui Afrika Kusini, mwingine sijui Nairobi, sijui wapi. Wanasema nendeni mkalipue na lile bwawa. Alafu na wewe Mtanzania.
Hayo ndio yalikuwa ya Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, lakini licha ya hotuba yake Dada Mange ameamka vikali na kumvaa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Sasa twende tukatazame kile Dada Mange alichokuja nacho juu ya mheshimiwa huyu.
Zenu wa Tanzania. Leo Mwigulu Nchemba kaniongelea mimi wakati akiongelea ishu ya rasilimali za Tanzania, haswa uranium. Na alipoongelea ishu ya uranium ni kwamba kamlenga Marekani moja kwa moja, na amesema kwamba hizi nchi zimeungana kwa sababu ya rasilimali za Tanzania, kwamba shida yao ni rasilimali za Tanzania. Sasa nina hiki cha kumwambia Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba, wewe na CCM na hii serikali batili iliyopo madarakani mliua Watanzania zaidi ya 10,000 kwa sababu ya hizo hizo rasilimali. Mmeua Watanzania zaidi ya 10,000 ili muweze kushikilia hizo rasilimali, ili muweze kujinufaisha nyinyi wenyewe na familia zenu. Alafu sasa hivi mnawasema hawa mataifa ya nje ambao wanasimama na wananchi kwamba wao ndio wanaotaka rasilimali, lakini nyinyi mmeua watu waliokuwa wakidai haki zao, watu ambao walikuwa wanataka kuwatoeni nyinyi madarakani, mmewaua ili mshikilie hizi rasilimali, na bado mpo madarakani baada ya kuwa watu.
Sasa ngoja nikwambie kitu, Mwigulu Nchemba. Ni miaka zaidi ya 60 sasa hivi serikali ya CCM imeshikilia hizi rasilimali za Tanzania. Hakuna faida hata moja ambao Watanzania wameipata mpaka leo baada ya miaka 64. Hata maji, tatizo la maji limeshindwa kuisha. Tatizo la maji, umeme limeshindwa kuisha na rasilimali zote hizi. Na sababu ni kwamba mnajinufaisha nyinyi na kufanya ufisadi. Sasa ni hivi, kwa Watanzania tulipofika sasa hivi, nchi ya Marekani, sio Marekani tu, nchi yoyote.
Naam, hayo ndio yaliyojiri hivyo leo, lakini kwa taarifa zijazo za kila siku kemkem, usisahau kusubscribe. Asante.